Nilikuja kumuona na nilifurahi sana. Niona kama wamekuja madaktari wa Yesu. Kwa kweli nilifurahi, nikakuta kesho yake tu naambia baba anaweza akatoka.
Asante.
Mungu
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kanisa pamoja na walezi wangu kiroho na kimwili. Nawashukuru sana toka naanza elimu yangu mpaka saa hizi nimemaliza mtihani siku ya Ijumaa. Naombeni pia maombi yenu, nasubiria matokeo. Naamini Mungu atafanya, na naamini kama mnaendelea kuniombea toka naanza mpaka saa hizi haikuwa rahisi. Amina. Haikuwa rahisi. The way nilikuwa nasoma na the way nilikuwa nafaulu ilikuwa ni vitu viwili tofauti, lakini mnaendelea kuniombea, naamini mnaendelea kuniombea. Nashukuru sana.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesimama mbele, lakini jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya shughuli zangu na vitu vyote pamoja na kazi ninazozifanya na kazi vivyo niliyoajiriwa. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Lakini kipekee nimesimama mbele leo kwa ajili ya mtoto wangu huyu mdogo. Mwezi uliopita, mwezi wa 5, aliweza kupata majeraha, aliungua kwa mafuta. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, sasa hivi amepona. Kwa hiyo nimesimama hapa specific kwa ajili ya hiyo. Aliungua sana na alikaa almost hospitalini zaidi ya wiki 2, lakini namshukuru Mungu amerecover na anaendelea vizuri. Asante.
Nimesimama mbele zenu kwa niaba ya wadogo zangu walikuwa wamefanya mtihani wa kidato cha sita. Namshukuru Mungu wamefaulu vizuri. Nimekuja kuleta shukrani mbele za Mungu wangu.
Asifiwe kanisa. Haleluya. Haleluya. Wangapi tuna furaha na amani siku ya leo? Haleluya. Kwa kweli napenda kumshukuru mchungaji, mama mchungaji, pia na viongozi wote wa kanisa kwa kuendelea kumwombea kakaangu. Yaani tulikata tamaa kabisa kwamba huyu ndo kwa heri ametushinda, lakini ni kwa neema ya Kristo tunamshukuru sana Mungu. Kwa sasa ametoka na anaendelea vizuri. Tuendelee kumwombea ili siku moja aje kujua kwamba Bwana yupo na anafanya. Pia napenda kuwashukuru hata viongozi ambao wameweza kufika kuja kumuona kakaangu, na Mungu awabariki sana.
Tenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Huyu Yesu
Hebu twende tumshukuru Mungu. Hawa ndani ya kanisa na mbele za Mungu wanahesabika kama yule mkoma mmoja kati ya wale wote waliotendewa 10, 9 hawakurudi kushukuru, lakini yule mmoja alirudi kumshukuru Mungu. Yamkini huko hapo mengi Bwana ametenda kwako. Tunapaswa kujenga moyo wa shukrani katika maisha yetu, tukijua kwamba katika moyo wa kushukuru Mungu hutujaliza vingi zaidi, kwa sababu tunakuwa tunatambua aliyefanya ni Mungu. Haleluya. Hebu tumshukuru Mungu, tuungane kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ameyatenda. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umetenda juu ya maisha yao. Asante kwa kazi kwa ajili ya huyu binti Joy ambaye Mungu umemfungulia mlango, umempa kibali, umemtambulisha, umemwaminisha katika ofisi. Asante vile Bwana umemwamini na kumpa neema. Asante mwaminifu kwamba utamwezesha kusimama tena kwenye hiyo ofisi akiwa anaweza yote, ukimpa maarifa na ufahamu wa utendaji wote, ukamwepushe na kila hila katika jina la Yesu.
Yake. Asante kwa mkono wako wa uponyaji na neema na baraka. Ninakushukuru kwa ajili ya sala. Asante kumponya baba yetu ambaye hawezi pale kitandani. Mkono wako umemgusa, mkono wako umemuinua, mkono wako umemrudishia afya tena. Ninakubariki Bwana wa uzima. Asante kwa ajili ya Gray, vile Mungu umetenda katikati ya masomo yake. Endelea kumsaidia katika jina la Yesu katika maisha yake, ili akapate neema zaidi ya pale ambapo Mungu umemfikisha. Bwana usimwache katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa ajili ya Tumaini na kaka yake. Asante kwa baraka zako, vile umemponya kaka yake. Tunalinua na kulitukuza jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Beta Sefania Mwakamba, ambaye Mungu anakushukuru uliyoyatenda katikati ya familia juu ya mtoto wake, kumponya mtoto huyu kutoka kwenye roho za mauti, kutoka kwenye uharibifu wa adui, katika majeraha ya moto. Mungu, asante kwa uponyaji wako. Mtumishi wako anainua sifa kwako. Pokea peke yako uliyeshughulika, uliyetenda, inuliwa katikati ya maisha yake, moyo wa sifa katikati ya siku zake, kwa sababu Mungu amekuinua na kukushukuru katika mchana wa leo. Hivyo Mungu tunakuinulia sifa, heshima na Mungu ninakubariki kwa ajili ya matendo yako mengi mema ambayo unatenda kwa kanisa lako na watoto wako. Tumeona mkono wako, tumesikia shuhuda zako, tumekuona wewe mwaminifu. Pokea shukrani, unastahili wewe peke yako. Wewe ndio wa kusifiwa, wewe ndio wa kuinuliwa, wewe ndio wa kusujudiwa. Pokea sifa Mungu katika jina la Yesu. Hizi shukrani zote tunazificha kwa damu ya Yesu Kristo. Yule adui atafutaye kuaibisha repa yandu shakapa narawa sharawos, ninamzuia akashindwe tena dhidi ya watumishi wako haya, dhidi ya watumishi wako hawa. Roho za visasi hazina nafasi, ninawaficha kwa damu ya Yesu Kristo. Wahifadhi kwa mkono wako katika jina la Yesu, amen.